A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wa Kiislamu, nini inatupasa tufanye sasa hivi na badala ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan? Kama tunavyojua, mwezi mtukufu wa Ramadhan uliingia kwa kuandama kwa mwezi, kwa sababu mwanzo tulikuwa tuna mwezi wa Shaaban, lakini ukaandama tukaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Baada ya kuingia, kuna mengi mambo ambayo tumeyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kuna mengi ambayo tumeyaacha ambayo tulikuwa tunafanya katika miezi iliyopita. Kuna baadhi ya watu walikuwa katika miezi iliyopita hawasali, lakini katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan Allah amewajalia wanasali khamsu salawat. Na vile vile kuna baadhi ya watu inawezekana tulikuwa hatukithirishi kusoma sana Qur'an, lakini katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan basi ibada ya Qur'ani imekuwa kwa wingi, yani watu tunasoma mpaka usiku. Vile vile kuna baadhi ya watu walikuwa hawajawahi kuamka usiku wakaleta istighfar, wakaleta adhkar, lakini katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaamka usiku, tunaleta istighfaru, tunaomba dua tofauti. Na kuna baadhi yao walikuwa hawajawahi kuamka usiku wakasali sala ya aina yoyote ile, lakini katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani basi watu wanaamka na wanaleta dua na wanasali na wanafanya kila amali zilizokuwa njema. Imefikia hatua mpaka kuna watu ambao walikuwa huwaamini, basi wao wanatoa sadaka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Allah wazidishie hawa wanaofanya mambo haya yote. Lakini ndugu yangu wa Kiislamu, je, sasa hivi inakuwajibikia nini? Na vile vile baada ya kumaliza huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, jiulize kitu gani wewe kinakuwajibikia? Elewa kwamba sasa hivi inatakiwa uzidishe juhudi vile vile kama ulivyoanza mwanzo, basi usichoke, basi malizia. Japokuwa tunajua kwamba mzigo unapofika mwisho ndio huwa mtu anachoka, lakini usichoke. Huu ndio mwezi kumi hili la mwisho. Allah atujalie kila la kheri, tupate faida ndani yake, na tuelewe kwamba endapo tutafanya amali yoyote sasa hivi, Allah atatulipa kama alivyotuahidi. Ndugu yangu wa Kiislamu, baada ya kumaliza mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, basi inakuwajibikia uyafanye yale yale ambayo uliokuwa unayafanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Usije kuwa unasema wewe ulikuwa unafanya haya kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi hapo utakuwa hulipi kitu chochote. Basi fanya haya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili Allah yeye akulipe yale aliyotuandalia. Na muogope Mwenyezi Mungu, muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo, kwani elewa, unapokwisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, Mwenyezi Mungu yupo kama alivyokuwepo katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Basi elewa, na unapomaliza basi Mwenyezi Mungu atakuwepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi yake, hadithul Qudusi, ittaqillaha haythuma kunt, muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo. Wa atbi' sayyi'ata alhasana tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasana, muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo na yafanye mema. Kwa yale maasi uliyofanya, basi wewe fanya mema, na ishi nao kwa watu, ishi na watu ili Allah akulipe kila lilokuwa la kheri. Ishi na watu kwa yale maisha yaliokuwa mazuri, sio unaishi na watu kwa maisha yaliokuwa mabaya. Angalia ndugu yangu wa Kiislamu, ilivyokuja Ramadhani, basi uliishi na watu kwa wema mpaka watu wakakupenda, wanasema hamna mfano katika jamii isipokuwa wewe. Yani kila mtu akitoa mfano basi anakutolea mfano wewe. Hivi kwa nini leo unataka kuondoka Ramadhani, unataka urudi kule kule? Elewa ndugu yangu wa Kiislamu, endapo utakaa katika njia ile ile, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia kila la kheri na atakuongoa katika njia iliyonyooka. Na kama vile ulivyokuwa ukisimama usiku katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi inatakiwa na sasa hivi mwezi mtukufu wa Ramadhan unamalizika, basi usimame vile vile usiku. Kama ulivyokuwa ukitoa sadaka, basi unatakiwa utoe sadaka.
Kama ulikuwa unatembelea wagonjwa, basi na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani unapomaliza, endelea kuwatembelea wale wale wagonjwa. Ndugu yangu wa Kiislamu, elewa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani Mwenyezi Mungu ametuwekea kama ni kigezo ili tupate mimi na wewe tupate kujiandaa, yani tupate kujua mambo gani yanatakiwa mwanadamu ayafanye ili baadaye inapomaliza Ramadhani basi yale mambo awe anayaendeleza. Kwa hiyo ndugu yangu wa Kiislamu, sasa hivi mimi na wewe tumeyazoea mengi, basi kuyaacha, hemu tuyaache moja kwa moja yale yalokuwa machafu, lakini haya mema ambayo tulikuwa tunaendelea nayo mpaka sasa hivi, basi inapomaliza Ramadhani tuendelee nayo. Ndugu yangu wa Kiislamu, usije ukaacha kusali, kwani ukiacha kusali utakuja pata adhabu zilizokuwa kubwa. Ndugu yangu wa Kiislamu, usiache kusimama usiku, usiache kutoa sadaka, usiache kufunga sala, kufunga funga za sunna, kwani funga za sunna zipo. Ndugu yangu wa Kiislamu, tunaambiwa kwamba masahaba radhiallahu anhum pindi inapokuja Ramadhani, basi wanakuwa kila mmoja anajiweka na anakuwa na hamu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi anakaa anamuomba Mwenyezi Mungu amjalie mwezi mtukufu wa Ramadhani ufike. Analia kwa kumuomba Mwenyezi Mungu amjalie uhai afike mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini mimi na wewe tunapewa uhai na tunaregea, hatufanyi amali njema. Na vile vile unapokaribia kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi maswahaba wanalia tena, wanalia, wanahuzunika, wanasema: ewe Mwenyezi Mungu, unauondoa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hatujui kama mwakani tutafika. Kwa hiyo wanakithirisha zile amali zilokuwa njema mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu wa Kiislamu, ewe ambaye uliokuwa umefanya mema katika mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi na sasa hivi mwisho, basi fanya mema. Na kama lau ulikuwa hujafanya mema, basi sasa hivi kithirisha yale yaliokuwa mema. Na unapomaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, elewa kwamba Allah inawezekana amekusamehe yale madhambi yako yote ambayo umeyafanya kama umefuata yale maamrisho aliyotuamrisha Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Basi tafadhali usirudi nyuma, usije ukarejea yale makosa ukarudia kama mwanzo. Itakuwa amali zako zote ni habaa manthura, itakuwa ni sasa hujafanya kitu. Ndugu yangu wa Kiislamu, elewa ad-dunya rakhisatun jidda, hii dunia ni rahisi sana. Kad yamlikuha ghaniyun, anaweza hii dunia akaimiliki tajiri yoyote, malikun, mfalme wa aina yoyote, faqirun, na fakiri yoyote. Lakini aljannata ghaliyatun, lakini elewa pepo ni kitu chenye thamani sana. Lan yamlikaha, hatoimiliki, hatoingia mtu peponi, illa man amila al-amala salih, isipokuwa yule atakayetenda matendo yalokuwa mema. Ndugu yangu wa Kiislamu, tenda matendo mema, kwani Mwenyezi Mungu yupo kila siku. Ndio maana akajisifia kwamba huwal awwalu wal akhiru wadh-dhahiru. Kwa hiyo yupo katika siku zake zote. Kwa hiyo usifanye amali kwa ajili ya Ramadhani tu, bali fanya amali kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili na yeye akakulipe yale mema aliyoandaa kwa ajili ya wale ambao watamfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaktafi bihadha alqadari, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.